Mnajua kuna kitu moja nashangaa. Si, unajua Kenya nikiangalianga hivi Kenya, mimi kwanza kuwa Mkenya ni gift. Because I believe na mimi husema kama singezaliwa Kenya, ningezaliwa Tanzania ama Nigeria. Lakini Tanzania hapo, Tanzania ningependa nizaliwe Tanzania kama singezaliwa Kenya, ningependa nizaliwe Tanzania kimwili, kiroho, lakini kiakili, akili yangu izaliwe Nigeria. Tanzania atmosphere safi sana, kuzuri sana, watu wazuri sana. Tanzania kuna chakula, yani TZ ni kupoa. Kusema tu kweli TZ ni kupoa. That is kama singezaliwa Kenya, lakini akili yangu izaliwe Nigeria. Kama si Kenya. Kenya ni number one. Kenya. Napenda sana kuwa Mkenya. Hiyo ningeambiwa kwa hii dunia yote unataka kuzaliwa wapi? Hata sasa nikirudishwa siwezi sema USA, ningesema tu Kenya. Na nikuwe Mwafrika na nikuwe Mkisii. Hizo ni vitu siwezi change. Hizo napenda kuwa Mkenya, kuwa Mkisii na kuwa Mwafrika. But unajua mjua wa Kenya sisi ni watu wajanja sana. Kwa wisdom tuna lead Africa. Hata wa Nigeria watuwezi. Tuna lead vijana wetu wa Kenya. Hata kama siku hizi kuna vijana wengi wameingilia scam, lakini 80% ya vijana wale wana succeed kwa life ni kujituma, kufanya bidii, kufanya biashara. Unajua wanakuwa successful. So hiyo ni kitu moja tumeshinda Nigeria, because Nigeria pale vijana wa Nigeria wanapenda madumba. Kando ya dumba, Yahoo boys, Yahoo boys, Ogao, Yahoo boys, Yahoo, pes pes wanapenda. Na ni ukweli tu hivyo ndo iko. Unajua ma Nigeria wengi ni maskama. Kenya siku hizi inaingia lakini haijaingia sana, vijana wengi wanaingilia scam, kukon. Lakini ile namba ina lead ni vijana wanajua kujitafutia. Kijana unapata amefungua biashara, amekazana, hard times, akakazana na biashara ikajipa. Hiyo ni fact, hatuwezi kataa. So nikikaa hivi najua Kenya tuko sawa. But kuna point moja sijakuwa nikifurahia sana ikienda around. Wasanii wa Kenya unasikia kama Redsan, oh, sijui Sony iliharibu career yake, Sauti Sol unasikia oh, sijui na Universal iliharibu career yake. So nakaa hivi najiuliza, Kenya hakuna msanii ako na akili, wote ni wakifedule. That's my question. Kenya wasanii wetu wote ni wakifedule. Because Universal iko, Sony iko, hizi record company kubwa kubwa kote ziko hata TZ. Lakini how comes ni Kenya tu ati msanii ameenda amefanikiwa, oi nani imeharibu Kenya? Sisi ni wasanii ni, ama niseme ndo wasanii ni watu wa kifedule, watu hawana akili. Because hamwezi niambia unajua hata Kenya mziki yetu iko lakini haiko sana kama TZ na Nigeria. Yet Nigeria kuna wasanii hata mkisema kuna wale hizi ma record company kubwa kubwa zimeharibu career zao, lakini kuna wasanii wale wanaendelea na bado tu wanaendelea. Our blame record company ama nini, bado wanaendelea na wamesign hizo madili. So Kenya wasanii wetu wote ni wajinga. Unajua kuna vitu zingine kwa hii life mtu hafai kukupatia excuse. Kuna vitu zingine kwa hii life haufai kuwa na excuse nayo. Niko na point mbili hapa hatari hatari. Jiulizeni tu, kaeni mkae kama watu wazima. Kaa hapo kitako kama mtu mzima. How comes ni Kenya peke yake hawa wasanii, oh, nilisign na hii deal. How comes? Hii deal ilisainiwa ulikuwa umefunga macho ama ni manager wako alikucheza? Niko na point mbili, lakini wacha nianze na hii. Najua I think tumepita point ya ma excuse. Najua hiyo point wasanii wetu wamekuwa na ma excuse mingi. Oh, hii ndo shida, oh, hii ndo shida.
Hiyo point tushapita. Tushapita point ya my excuse mingi. Ni saa ya fanya kazi, na kama hutaki kufanya kazi toka, ama utuambie kwa nini hufanyi kazi, because tuko na Nigeria. Wasanii wa Nigeria wanasonga, hata kama wako na mashida zao, unaweza ona huyu msanii ana grow. Tuko na Tanzania, they don't complain about these things. It's just a question. Wasanii wa TZ si wasikiaji wakicomplain sana, oh Universal, oh Sony. Hizi ni vitu watu wanasema, oh Sauti Sol sijui alisign na Sony, oh Sauti Sol sijui alisign na Universal, oh Redsan sijui Sony. Kwani Tanzania artists wao si maartist ama Nigeria hakuna maartist? But mnataka tu kuniambia ni Kenya msanii akienda kutoka hizi nini, so mnataka kuniambia hizi record label kubwa kubwa zinakuanga tu hazitaki mziki ya Kenya itoke? Hiyo ni uongo. Ati wanakuanga tu wameangalia. Of course wanajua sisi ni threat, lakini ni madeal zile msanii ana sign, poor management, yani ni vitu mingi zile wasanii wasikuje waanze kusema oh, wana blame record label, because record label ziko kila mahali Africa, worldwide. Najua na anytime musema hivi, anytime record label ita approach msanii, msanii wewe uko na upper hand. Anytime mtu yoyote atakutafuta, wewe uko na upper hand ya kusema terms zako, si wewe ndo umemtafuta. And we all know hizi record label zote ndo utafuta wasanii. So nakaa hivi najaribu kuunderstand but haini make sense hata kidogo. Naget? Haini make sense hata kidogo vile kila mtu anatumia oh, career yako mbona ijaenda record label. Oh, kwani si Kenya tunaishi Mars? Tulipanda ile ndege ya Elon Musk na sijui sisi ndo tuko huko, because record label sisi ndo inatuhandle vibaya, hawa watu wengine inawahandle vipoa. Hiyo si understand. Najua. Na I choose not to take that as an excuse ya artist afanyi kazi na artist ana proper management. Hiyo ni point number one. Hiyo siwezi chukua kama excuse, my friend. We, sisi unajua ingekuwa Africa peke yake sisi ndo wasanii, ina make sense, tungesema hizi record label hazipendi Africa itoke. Kuna wasanii wangapi wa Afrika wameshinda Grammy, career zao zinaendelea, wangapi? That's my simple question. Kuna wasanii wangapi wa Afrika moving, wanafanya vitu mambo za kipedeje, wangapi? Unajua sometimes inaweza kuwa mzuri tukiambiana ukweli. Najua itafanya mziki yetu iendelee na sisi, yani as a country entertainment yetu iendelee. Haiwezi kuwa tu ni Kenya, oh Kenya, oh Kenya. Sauti Sol, oh record label. Redsan, oh record label. Mwingine tena atatokea, oh mimi nilikuwa nataka kwenda, oh record label. I keep on saying this, as an artist una need a proper management. Management ile watu wako na vision. Si watu tu wamekaa kifedule fedule tu, watu wako na vision. As an artist you need that. Bila hiyo huwezi survive. Itakuwa impossible sana. Na get, bila hiyo itakuwa impossible. Na mjue wasanii wa Kenya ni wa selfish sana sana sana, because hizi vitu kama zinafanyika, hao wasanii hawakujangi kuadvise young artist. Ile kitu tutasikia ni rumors. Oh, unajua kuna kitu inasemanga straight from the horse's mouth. Najua ni different. Msanii ule alifanya hiyo blunder akuja aseme, "Cheki majamaa, Unajua ile record label imenimess. Hata naweza ongea hiyo story in parables because kama mmesign ma contract haufai kuongea. Unaweza ongea in parables, watu watashikanisha. Which ukifanya hivyo unasaidia young artist. Na get. Ukifanya hivyo unasaidia young artist. Unakuja unasema mimi hii na hii na hii ilifanyika na blunder ilifanyika because nilisign contract na hii record label na hapa sasa nimejifunga. Lakini hii ni kitu nataka kusema kusaidia young artists pia wasifanye vitu kama hizi. But unashangaa tu hao wasanii hata hizi vitu zimewafanyikia. Hawakuji kuadvise young artist vitu kama hizo. Unajua, hawakuji ati kuambia young artist, oh, hapa ndo nilipita na nilichomekea hapa. Wananyamaza tu. Kenya pia tukubali tu kuna wasanii wako selfish. Ndo mi nasema because nikisemaga wasanii wako selfish pia unaangalia na ile scenario ya msanii mkubwa anaweza toa ngoma, mixing and mastering ni ya ufala, vocals ni za ufala, ngoma ni ya ufala, alafu aende kusikizia msanii mwingine na huo msanii amwambie, hata asimwambie hizo makosa ziko wapi, amwambie tu ah, iko sawa hii sasa, hii ndo inaenda kusimamisha town, hii ndo unajua, I make sense, I make sense hata kidogo, because kama ni ukweli hizi record label zinaumiza wasanii, mbona hao wasanii hawakuji ku advise young artist? Najua vitu wasifanye, usisign na hii record label, ama ukienda kusign make sure hii kitu iko hivi, ndo wewe usiingie pale nimeingia. Ndo maana nasemaga hao wasanii wengine hawezi kuwa good leaders, because a leader nanipata ni mtu ana guide team, ana guide hao watu wengine, ana guide generation nyingine, but these people are so selfish, hawawezi sema hizo vitu. Najua hawezi kuja waseme ati oh, huku ndo kulienda hivi, huku ndo they can't. Niambie tu, hiyo si ni kuwa selfish? Wanataka pia nyinyi muumie. Because hawa watu wangekuwa wazuri, wangekuwa washa speak out saa hii, wamesema tulifanya blunder na hapa ndo tulifanya blunder, tulifanya hii na hapa ndo tulifanya hii, but hiyo hakuna, hiyo hakuna, wamenyamaza tu. Of course kuna ma speculations na hizo speculations tunajua ni ukweli, tunajua ni ukweli hao watu walifanya blunder, we know, si ati ni chocha, tunajua ni ukweli, but ni different kusikia rumors na kusikia huyu mtu amesema. Kuna venye itaingia msanii vizuri, lakini hawa wasanii wetu selfish human beings. Nimeona pia sahii mkiona hawa wasanii wanakimbia kufanya maalbum, ma EP, mnajua kwa nini EP zingine zina flop? Because wanapatiwa do na hizi ma platform. Unajua yani wasanii mme lose tu integrity. Wanapatiwa do ufanye EP haraka haraka. Sasa msanii umepatiwa hapo tu pesa kidogo, unaharibu career yako because ya hizi ma platform za kucheza ngoma. Kama Frodo mnakatoa EP ingine ya ufala. Charlie Chaplin alipatiwa pesa akatoa EP ingine ya ufala. Yaani wasanii wanatumiwa tu, hawana standards. But unajua hiyo kitu inafanyika because management. Mimi nakwambia pali mbali msanii utaenda bila management ni kwenyu ushago. Hii nawaambia leo asubuhi na mapema, pali mbali as an artist you'll go bila proper management ni ushago kwenyu. Zaidi ya ushago kwenyu hauendi mahali. Without proper management pali utaenda na utafika ni ushago kwenyu. Ukienda mbali sana ushago kwa kina dem yako, hauwezi enda mahali zaidi ya hapo. Msanii una need manager, manager ule anakuambia tufanye hivi, si manager ubeste. Unaona manager imekuwa si hata beste. Kuna wasanii wengine mnajua wako na manager, lakini manager si kusema, yeye ndo kusema. Unajua sasa hapo manager amewekwa tu yani ile kama ni prop. Oh, ndo akae professional. Lakini ukiangalia wasanii wengi wale muongea juu yao hapa Kenya, career yao haimove because manager ni prop. Si real manager ule ana make decisions za kiPDG. Manager ni prop. Najua amewekwa tu hapo tu for the sake of hey, niko na manager lakini mimi ndo na make decisions. In fact, manager anaambiwa vile ya kufanya na msanii, na manager anafaa kumove na mind yake. Manager hafai kumove na mind ya msanii. Manager ndo anafaa kuambia msanii, hapa tunafanya hivi, hapa hatufanyi hivi. If manager haambii hivyo msanii, kuna shida, shida kubwa sana. If manager ambii msanii, oh, hapa tunafaa kufanya hivi, msanii ndo anaambia manager. Yaani msanii anaita manager kama mtoto, kuja kaa hapa. Because kazi ya manager ni ya kule percentage fulani. Najua manager umemwandika job. Sasa yeye anafaa kufanya kazi yake. We kazi yako ni kutoa. Si mnajua hadi ma manager ndio huchagua ngoma msanii atoe. Msanii awak na nani? Msanii lakini wasanii wale muongea juu yao, hao hadi yao ndio huambia manager anataka. Hata manager ameshaekwa ile position, najua haezi question kitu yoyote msanii anasema. Najua hiyo ni blunder. Manager amewekwa position, haezi question kitu yoyote msanii anasema. Hiyo ni mistake moja hatari sana. Na get hatari, yani hiyo ni hey, ikishafika hapo na manager hatari. Manager yani kila kitu ni yes, yes. Na unapata wasanii mnakimbia huko sijui hizo ma online za mangoma, unapatiwa do ya kifedule, unafanya album ya kifedule, because mnafaa kujua kitu, hizi platform za kucheza ngoma zitabaki, hazitaisha, lakini wewe msanii wakisha kutumia utaisha. Hili kitu moja wasanii mnafaa kujua, hizi platform zitabaki, lakini wewe utaisha. For a fact, hii ni kitu hufai kusahau any day. Platform zitabaki. Wewe ukishaisha wata move to the next artist. Wewe ukishaisha wata move to the next artist. Hivyo ndo wanafanya vitu, whether you guys like it or not. Wewe umejiweka hapo, hi, my friend, my friend, my friend. So point yangu ni swali. Kwa nini wasanii wa Kenya tu peke yake ndo hizi record labels ziumiza? But ni because wasanii wa Kenya wengine hawakwangi wamejipanga.